Naam, karibu. Mimi nafahamika kama Rashid Abdalla. Naam, Rais William Ruto amefungua rasmi warsha ya viongozi wa serikali huko Nanyuki na kuwataka maafisa wenye tajriba kuwashauri chipukizi kazini. Kulingana na rais, kuuliza si ujinga, na hivyo serikali yake itakuwa ikiandaa warsha kama hiyo kila mwaka ili kupanga mikakati ya kuongoza taifa. Francis Gachuri kwa siku ya pili amekuwepo, tunaungana moja kwa moja hivi sasa atufahamishe mengi kuhusiana na yaliyozungumzwa na jinsi ambavyo mawaziri wameyapokea. Francis Gachuri, ni mengi nafikiri rais ameyazungumza, lakini cha msingi ni kwamba hana muda wa kupoteza, matarajio ni mengi, anataka watu wachape kazi.
Rashidi, naam, asante sana kwa mara nyingine. Tuko katika eneo la Nanyuki, ni katika hoteli ya Mount Kenya Safari Club, na kwa siku ya pili kongamano la viongozi wakuu serikalini ikiwemo mawaziri, makatibu wa wizara na vilevile washauri wa rais kuhusu masuala mbalimbali wanazidi kujadiliana, kubadilishana mawazo na kuchora ramani ya mustakabali wa taifa letu la Kenya. Ni juma la kwanza la mwaka mpya wa mwaka 2023, na kulingana na Rais William Ruto, kila mwaka mwanzoni mwa mwaka kongamano hili litakuwa linaandaliwa ili viongozi wakuu serikalini wakutane, waelezane mawili matatu na kupanga ratiba ya shughuli na miradi mbalimbali ya serikali. Na asubuhi mapema kikao kilianza, kilikuwa cha faragha, alafu kisha baadaye rais na viongozi wengine wakaturuhusu ili aweze kuzungumza na wale viongozi wakuu serikalini na kwa njia hiyo hiyo kuzungumza na taifa kuhusu swala hilo. Na amezungumza mengi kwa kama dakika 10-15 hivi, lakini la mno ni kwa sababu wengi wa walio katika serikali walioteuliwa kama mawaziri, walioteuliwa kama makatibu wa wizara ni wageni katika uongozi wa serikali, na wale ambao wana uzoefu wameshauriwa ama wametakiwa kuwashauri wale ambao ni chipukizi ili shughuli za serikali zisilemazwe. Na vile vile swala lingine la muhimu ambalo rais ameligusia ni swala la kuhakikisha kwamba kazi inafanyika kwa utaratibu, ukipenda efficiency, kwamba kila waziri kila siku ahakikishe kwamba kama kuna barua ambazo ziko katika meza yake, dawati lake, ahakikishe kwamba zimeshughulikiwa pasina kuweka masuala mengi ambayo yanaweza kulemaza shughuli za serikali. Wanasema kwa kimombo red tape ama bureaucracy. Na kati ya yote ambayo ameyasema, tulikata kiasi kidogo tu cha yale ambayo amesema, na hii hapa ni baadhi ya mambo ambayo alikuwa anayazungumzia katika kikao cha leo. Rashidi.
We must be clear that the whole of government approach is bottom up. We have agreed that our approach, whether we are thinking about our intentions in the economic sector, it must be from the bottom up. Whether we are investing in, whether we are looking at our programs in agriculture, we are today recruiting farmers from the farmer who has an acre or 2 acres to the farmer who has 1,000 acres, so that we can service them. And again, we are going to use technology this time round to support our farmers with whatever subsidy programs that we have, so that we make it efficient, we make it free of brokers and middlemen, and those are the people who normally give us challenges. Again, it is the whole of government approach. We have agreed that as we sit as a team here, we're going to have a breakup groups so that we go and delve into detail, and every ministry is going to give us timelines on the priorities that we have set in our manifesto.
Naam, Rashidi, hayo tu ni baadhi ambayo rais ameyasema, lakini la muhimu zaidi akisema kwamba kila waziri ama kila katibu wa wizara japo amepewa jukumu ama kazi na akatia saini ule mkataba kati yake na rais na vilevile serikali, mawaziri wote, makatibu wote wafanye kazi kwa pamoja ili linalofanyika katika wizara moja au nyingine, liwe linakuhusu kama waziri wa wizara moja ama katibu katika wizara mbalimbali. Na vilevile swala nzima la kufanya kazi na bunge, kufanya kazi na magatuzi limeshughulikiwa. Rais William Ruto akimwagiza waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki kwamba wale maafisa wa serikali kutoka machifu, manaibu wao, makamishna wa kaunti na vilevile wale ambao wanasimamia serikali kuu katika maeneo mbalimbali wawasaidie wale magavana kufanikisha shughuli zote ambazo zinafanywa na vilevile shughuli za serikali kwa jumla. Na vilevile pia bunge litakuwa na nafasi ya kutunga sheria ambazo zinafanikisha utekelezaji wa serikali na miradi yake. La mwisho kabisa, Rashidi, kumbuka kuna huduma kama 300 peke yake za serikali ambazo unaweza kuzipata kwa kupitia teknolojia. Rais ameagiza kwamba katika muda wa miezi 6 zaidi ya huduma 5,000 ziwe zimewekwa kwa mitandao ili mwananchi mahali popote alipo nje na ndani ya nchi aweze kuwafikia shughuli ama huduma hizi na kushughulikiwa vilivyo pasina kupoteza muda, na vilevile teknolojia hiyo hiyo itumike katika ukusanyaji wa ushuru ili kuziba mianya yote ambayo imekuwa ikitumika hapo awali kuinyima serikali haki yake kupitia ushuru. Kumbuka Rais ameagiza kwamba zaidi ya shilingi trilioni 1 zaidi ikusanywe kama ushuru wa taifa ili kufanikisha miradi mbalimbali ya taifa. Kwa hivyo zoezi linaendelea. Kikao sasa ni cha faragha leo na kesho, alafu wale mawaziri na makatibu wao warejee Nairobi ili kuendelea na shughuli zao, japo wameagizwa kwamba wasiketi Nairobi tu, wafike katika maeneo yote ya nchi ili kuwahudumia wananchi pale ambapo wapo na pahali ambapo huduma zinahitajika. Rashidi.
Naam, shukran sana Francis Gachuri. Nafikiri umeweza kuyaeleza mengi ya kimsingi kwamba anazungumzia kwamba hataki uzembe, hataki pia vile vile utepetevu katika ofisi na hataki pia vile vile mawaziri kutelekeza maeneo mengine kwa sababu labda hawatoki huko ama sio jamii yao. Lakini kuna kitu umekitaja ukasema kwamba pia anataka kuleta ule ushirikiano kati ya viongozi na sheria zinazotengezwa pale, zinazoundwa pale bungeni. Unadhani kwamba kitendawili ambacho kiligonga mwamba wakati wa nyuma, tuliona juhudi za rais wakati huo rais wetu alikuwa naibu, za kujaribu kupitisha mswada wa thuluthi mbili ya jinsia moja, unadhani kwa hivi sasa kuna matumaini kwamba litaafikiwa?
Kuna matumaini kwa sababu idadi ya wabunge ambao wamechaguliwa kwa tiketi ya muungano wa Kenya Kwanza imeongezeka, na baadhi ya haya mambo ambayo yalisalia kabla hayajapitishwa ama sheria kupitishwa yana mwingiliano wa kisiasa, iwe ni katika upande wa upinzani ama katika upande ule wa chama ambacho kinatawala. Kwa hivyo ni masuala ya kimsingi na wabunge wote wanafikiana kwamba kuna umuhimu wa kuyatekeleza. Na nimesikia hata wabunge wa upinzani mara nyingi wakisema yale ambayo ni ya umuhimu na hata kama yatakuwa yametoka ama yamependekezwa na serikali watakuwa wanayaunga mkono. Hapo kesho uongozi wa bunge, yani kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah na mwenzake katika bunge la seneti Aaron Cheruiyot watakuwa na nafasi ya kuwahutubia hawa makatibu na mawaziri kuafikiana kuhusu sheria ambazo zinafaa kupewa kipaumbele bunge litakaporejelea vikao vyake kuanzia Februari 13 mwaka huu. Hivyo basi kuna msururu wa yale ambayo yatakuwa yanapewa kipaumbele, na atakayekuwa anaongoza kikao hicho cha kesho ni aliyekuwa spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi, ambaye kwa sasa ni mwanasheria mkuu wa serikali akisaidiana na Aden Duale ambaye wakati huo alikuwa kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa na sasa ni waziri wa ulinzi. Hivyo basi ni kikao ambacho kinatarajiwa kitegua kitendawili hicho cha sheria zipi zipewe kipaumbele katika utekelezaji wake na kupitishwa kwake katika bunge la kitaifa na vile vile bunge la seneti.
Naam, bila shaka shukran sana Francis Gachuri kwa maelezo. Bila shaka atakuwa nayo hadi siku ambacho kikao utakamilika, lakini kauli ambayo inabakia kwa wale viongozi walio pale na taifa kwa ujumla ni kwamba chochote unachokifanya kuuliza si ujinga.